Katika kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na maafisa wa upelelezi wameanzisha uchunguzi kubaini watu waliosambaza jumbe kwenye mitandao ya kijamii kuwa shule ya wasichana ya Noonkopir ilifungwa kutokana na madai ya visa vya usagaji miongoni mwa wanafunzi. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo Martin Cheruiyot anasema tayari maafisa wa upelelezi wamezamia uchunguzi huo. Audrey Cherotich na taarifa hiyo.
Siku 4 baada ya shule ya wasichana ya Noonkopir katika kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki kufungwa kufuatia madai ya kuibuka kwa visa vya usagaji, idara ya elimu katika kaunti hiyo ikiongozwa na Daktari Martin Cheruiyot ikishirikiana na maafisa wa upelelezi wamepasua kimya chao na kutangaza kuanzishwa kwa uchunguzi kubaini chanzo cha ujumbe huo uliosambaa sana mitandaoni siku ya Alhamisi.
The head of the county security team, that is the county commissioner, to ensure that we follow up on those who are bloggers who are spreading rumors about and damaging the image and reputation of our institution through the social media. I think that issue is being addressed and is being followed up by that arm of government.
Seneta wa Kajiado ambaye alifika kuzuru shule hiyo alisema kwamba habari hiyo ilikuwa uvumi uliolenga kupaka tope shule ya Noonkopir na kwamba huenda mahasidi wao wanatumia fursa hiyo kuwachafulia jina.
Mimi kama seneta wa Kajiado County nataka kuwahakikishia wazazi na nchi yote kwa jumla ya Kenya kwamba hatuna kitu kama hiyo, na ninaona ya kwamba kuna watu wachache ambao wameamua kuharibu shule hii kwa kupeana information, maneno ambayo isiyo ya ukweli. Na yule mtu ambaye amesema kwamba hii shule iko na mambo ya lesbianism hapa, tunataka kuelewa ni nani huyo.
Usimamizi wa shule hiyo umekanusha madai kuwa kuna visa vya usagaji miongoni mwa wanafunzi shuleni humo, wakisema wanafunzi waliruhusiwa kwenda nyumbani kutokana na suala la kinidhamu na si sababu iliyoenezwa mitandaoni.
Muwe na uhakika shule iko na usimamizi imara. Yale ambayo tulifanya wasichana waende nyumbani ni kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu, na hayo mambo yataangaliwa kama vile yanatakikana yaangaliwe kulingana na kanuni ambazo zimewekwa na Wizara ya Elimu.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.